SENEGAL mwendo ameumaliza kombe la dunia. Mwisho wa safari ya timu ya taifa SENEGAL kwenye kombe la dunia umegota mwisho baada ya kupoteza mchezo wa hatua ya 16 bora kwa kufungwa mabao 3-0 dhidi ya timu ya taifa ya England. Kwenye mchezo huo ambao wawakilishi kutoka Afrika bila ya uwepo wa nyota wao Sadio Mane walikubali kukamwa kufungwa kwenye mchezo uliochezwa uwanja Al Bayt, ambapo dakika 39 England walipachika bao la kwanza kupitia kwa Jordan Henderson ambaye alifunga bao la ufunguzi. Bao hilo la Henderson liliingia kwenye rekodi ya washambuliaji wa England wenye miaka mingi kufunga kwenye kombe la dunia. Nyota huyo amefunga bao hilo akiwa na umri wa miaka 32 na siku 170, ikiwa ni sawa na nyota Tommy Finney ambaye alifunga akiwa na miaka 36 na siku 64 mwaka 1958, ilikuwa ni dhidi ya USSR. Inakuwa ni wakati bora kwa kocha mkuu wa England Gareth Southgate kwa vijana wake kufanya vizuri kwenye mchezo huo uliokuwa na ushindani mkubwa ndani ya uwanja, na alishuhudia bao la pili likifungwa na Harry Kane dakika 49, ikiwa ni bao lake la kwanza kwenye mashindano ya kombe la dunia QATAR 2022. Bukayo Saka alikamilisha keti ya tatu, ilikuwa ni dakika 57 ya mchezo huo ulioshuhudiwa na mashabiki 65,985. Kocha huyo amesema kuwa vijana wake walicheza kwa kujiamini licha ya ushindani ambao walipata kwenye mchezo huo ulikuwa ni muhimu kwao kushinda, na nukuu alichokizungumza: "Vijana wamecheza kwa kujiamini na ninadhani hii imetokana na kuwa na uzoefu kwenye mechi ambazo tumecheza. Ni wakati mwingine wa kuendelea kuwa kwenye ubora katika mashindano haya, alisema kocha huyo. Sasa timu ya taifa ya England itakutana na mabingwa watetezi wa Ufaransa ambao walishinda mchezo wao wa hatua 16 bora kwa ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Poland. Mchezo wao wa hatua ya robo fainali unatarajiwa kuchezwa Disemba 10, 2022 nchini QATAR. Mimi ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV Online. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Fursa kwako daktari na wewe nurse wa magonjwa ya binadamu kufanya kazi nje ya kazi yako ikakuingizia mpaka shilingi milioni 3 ndani ya siku 30, kwa maana ya siku mwezi mzima, si ndio? Hii ni side hustle maalum kwako daktari na nurse wa magonjwa ya binadamu. Unapata fursa ya kufanya kazi hiyo hiyo pembeni nje ya kazi yako kuu na ukajiingizia shilingi milioni 3 kwa mwezi. Ni kupitia Chapride Tanzania. Jisajili sasa hivi kwa kutuma CV yako ya kazi na kitambulisho, leseni yako ya uuguzi ama leseni yako ya udaktari kupitia email yetu ya tanzaniachapride@gmail.com au pitia 0768 885 059. Usiache hii fursa, changamkia side hustle, ndio dili.